Mtazamaji wa Global TV, tumefika huku maeneo ya Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam. Kilichotuleta huku ni kufuatia simu ambayo tulipigiwa na majirani pamoja na wasamaria wema kuhusiana na mtoto huyu ambaye ana ulemavu wa viungo na pia ana viashiria vya ulemavu wa ngozi. Tumefika huku ili kuzungumza na bibi ambaye anaishi naye, ambaye yeye atatuelezea changamoto ambazo anakutana nazo katika malezi ya mtoto huyu na pia atatuambia ni nini ambacho anakiomba kwa serikali yetu pendwa pamoja na Watanzania wote waweze kumsaidia. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV. Bibi salama, habari za hapa?
Salama. Habari za hapa nzuri na mbaya kama unavyoona.
Unaitwa nani bibi?
Naitwa Hawa Daudi Ngatunga. Nakaa Mtoni Mtongani. Nakaa Mtoni Mtongani Kisiwa Baridi. Ukipita kanisa la KKT unaelekea huku bondeni huku. Kwenye bonde kama unaenda huku makokoni huko.
Nini hasa kilichofanya majirani zako akapelekea kutupigia sisi simu kutuelezea changamoto ulionayo?
Majirani waliwapigieni simu kutokana mateso nayopata na huyu mtoto. Baada ya mamake kufariki, alivyojifungua tu akafariki mwaka 2019 mwezi wa 8 tarehe 13. Tangu kipindi hicho mimi kipindi hicho nafanya biashara. Alivyofariki mwanangu ikabidi biashara tena sina, nahangaika na huyu mtoto. Mahospitalini, CBRT nimeenda, na sasa hivi niko mazoezini Mbagala huko, ila dawa zinapatikana CBRT. Kwa sasa hivi sina hata hela ya kununulia dawa za huyu mtoto za kutumia kutokana na mwili wake wa viungo, kwa sababu anakakamaa kama degedege vi. Miguu haina nguvu, ukisimamisha anatetemeka. Huyu mtoto hana nguvu aina yoyote, wala hawezi kuongea, wala hakai wala nyanyuki wala hatambai. Kwa hiyo yupo yupo tu, ndio tatizo lake aliyokuwa nayo. Yaani mlemavu wa viungo, viungo vinakakamaa, kajikunja kwenye mikono, miguu, ukijaribu kumsimamisha inakakamaa, inatetemeka kabisa. Na kipindi hicho alivyozaliwa madaktari walisema kwamba alikakamaa wakati wa kuzaliwa. Daktari waliniambia alikakamaa wakati wa kuzaliwa, alikuwa na manjano, alikuwa na kisukari alivyozaliwa tu, alivyopima madaktari ndivyo walivyoniambia, na akatibiwa. Baadaye wakanikabidhi, wakaniambia lete barua kutoka serikali za mitaa nikabidhiwe mtoto. Nikakabidhiwa mtoto huyu, ndo ninaye na nahangaika naye mpaka sasa.
Mtoto yuko wapi?
Baba mtoto hayupo, alikataa tangu ujauzito, alisema sio ya kwangu. Kwa hiyo mpaka sasa hajaonekana na hayupo kabisa. Kwa hiyo huu mzigo wote ninaye mimi, sio huyu tu, nina mtoto mwingine anasoma darasa la 5, naye vile vile hali ngumu, waliniita shule, mtoto vipi, mbona mazingira yake ya ovyo? Nikamwambia mimi mnavyoniona na mtoto kama huyu mlemavu, sina chochote mnavyoniona hapa, nipo mimi tu, cha kukifanya mimi sina. Kwa hiyo naombeni msaada wenu tu mnisaidie. Kwa kweli walinielewa, wakaniambia nenda tu mama. Kwa hiyo kuna mlinzi pale shuleni ndo akawa wakati kabla ya kurudi nyumbani hapa anamnunulia chakula anakula, anamwambia haya nenda, na akamnunulia na t-shirt ya shule kwa sababu alikuwa hana t-shirt wala alikuwa hana makaunta ya shule. Kwa hiyo naomba wananchi mnaonisikia mnisaidie.
Mama, hauna watoto wengine wa kuweza kusaidia?
Ninaye watoto, lakini kuna mmoja huyu naye mcheza mpira wa ule wa mitaani, lakini bado hajasajiliwa. Kuna wengine wapo, lakini ndo wapo wapo, hawana kazi yoyote. Hawana kazi yoyote, wameishia kidato cha 4 tu basi, wamefeli, wapo tu.
Madaktari mpaka sasa wanasemaje? Kuna mwelekeo wowote kuhusiana na hivyo viungo vyake kutengamaa au kuna mabadiliko yoyote kipindi chote ambacho unampeleka kwenye mazoezi?
Nilivyoenda CBRT mara ya kwanza kabisa, madaktari wakaniambia kwamba huyu mtoto inabidi ni mazoezi tu, ni mazoezi, lakini mazoezi haya yatachukua muda mrefu, ni endelevu, kwa sababu wameona kwamba hii mwili wake huu, kwa sababu alikuwa kama degedege, anakakamaa, anakakamaa, kwa hiyo inakuwa mwili wake hauna nguvu kama watoto wengine wanayezaliwa wanakuwa na nguvu zao, lakini huyu nguvu hana.
Hapa alipo hawezi kuongea, hawezi kukaa. Wakasema endelea na mazoezi tu, hamna kitu kingine, mazoezi, huenda Mungu anaweza akasaidia akakaa vizuri, na atumie dawa, afanye mazoezi na kutumia dawa. Ndivyo walivyoniambia CCBRT.
Lakini unaona kuna mabadiliko yoyote?
Kidogo naona mabadiliko kwa sasa, naona anaweza kusema hata ha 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 kidogo afadhali, na anakujua, anaweza kukutizama na kuangalia. Lakini mwanzo alikuwa yupo yupo tu, hamuelewi nani wala nani, hata ukimchekesha acheki, yupo yupo tu. Lakini sasa hivi kidogo ananipa tumaini kidogo.
Ana umri gani?
Ana miaka 5 sasa hivi, kwa sababu kazaliwa 2019 mwezi wa 8 tarehe 13 mpaka mwezi wa 8 huu tarehe 13, ni miezi 5 kamili. Kwa hiyo uwezo huo mimi sina. Naomba serikali, ndugu zangu wanayenisikia sasa hivi, naomba mnisaidie. Uwezo sina, chakula sina, nguo sina, na waombeni ndugu zangu mnayenisikiliza, mnisaidie kuhusu huyu mtoto. Na changamoto kubwa sana, uwezo sina, nipo tu kama ninavyoniona na mazingira yangu hapa yalivyo, yako ovyo, mpaka niliitwa kata kule kuhusu usafi, wanasema kwamba unasababisha kipindupindu kutokana pana maji maji sana. Hali yenyewe imekuwa ni chemchemu, tuko karibu mabondeni huku, kwa hiyo hali si nzuri. Kwa hiyo naombeni Rais, kama upo unanisikia, nateseka na mtoto huyu. Hapa nilipo nipo shida tupu, cha kukila sikioni, nguo sina. Kwa hiyo kama kuna ndugu, kama kuna wananchi mliokuwapo mnanisikia, naombeni mwenye uwezo wa kunisaidia nguo anisaidie, mwenye uwezo wa kunisaidia chakula anisaidie, mwenye uwezo wa kunisaidia dawa anayetumia huyu mtoto sodium na bafenico, basi mnisaidie na waombeni ndugu zanguni, kwa sababu hapa nilipo mimi nimekwama, sina chochote, nahangaika, sina mbele wala nyuma mnavyoniona, sina baba wala mama, walishafariki zamani, sina mtu wa kumtegemea, na hawa wajukuu wananitegemea mimi. Namba ya simu 0745670075. Jina atatokea Hawa Daudi Ngatunga. Hawa Daudi Ngatunga. 0745670075. Jina itatokea Hawa Daudi Ngatunga.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia bibi hapa ambaye anamlea mtoto Haven, changamoto ambayo anaipitia kufuatia mtoto huyu aliyeachiwa na marehemu mtoto wake ambaye alifariki kipindi anajifungua mtoto huyu. Hivyo basi, serikali pamoja na watu mbalimbali wa Tanzania wanaoishi ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kama ambavyo sisi tulivyo, Mungu ametupa vibali vya kuweza kuwa na moyo wa kusaidia, basi tumsaidie kupitia namba hizo ambazo amezitaja bibi huyu. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zina